Shukrani bwana kwa kuja kunisaidia, kwa sababu mimi peke yangu sijui ningewezaje kufanya. Unajua haka katoto niliweza kukisaidia tu na kukipatia msaada, lakini hebu kacheki ugonjwa ulivyopanda. Nilishindwa namna gani ya kuweza kufanya, lakini unaona ulipofika hapa miujiza imetendeka na angalau kameweza hata kupata usingizi. Kalinisumbua kalali kanini, yani nimekaa, yani nateseka sana. Niseme nakushukuru bwana, lakini siri hii iwe ni baina yangu mimi na wewe, usiitoe sehemu yoyote tafadhali. Ninavyokujua Godwin, ni ngumu sana kuweza kumsaidia mtu. Hebu nieleze ukweli, huyu msichana ni nani? Umemtoa wapi? Usije ukakuta ni vile visichana vidogo huo unavikamata na kuvitumia na baadaye kuviua. Tafadhali, siwezi kuwa nyuma ya dhambi zako tena. Itabidi ubebe mizigo yako mwenyewe kwa sasa. Na tafadhali, huyo msichana hali yake ni mbaya sana. Nilikushauri uweze kumleta hospitali, lakini ukakataa. Nimekuja kumtibia hapa nyumbani. Utakapoulizwa ni nani aliyemtibia, tafadhali sio mimi. Unanisikia vizuri mzee? Huyu ni nani? Ni wa wapi? Ni nini? Hiyo haihusiani na wewe. Tayari ningetaka kuwa ninataka kumuua nisingemtibia. Sikiliza nikwambie Lycon, umekuwa ukinifanyia kazi na nimekuwa nikikulipa. Hicho ndicho kitu pekee kinachotakiwa. Hayo maswali mengine niachie mimi. Godwin, nitajua ni kitu gani cha kuweza kufanya. Unanielewa vizuri? Na kuhusiana na maswala ya mimi kuweza kusema kwamba nafanya, hata siku moja hujawahi kunisikia. Mimi ni mwanaume ambaye nina principle zangu na ninaishi kulingana na principle nilizokuwa nazo. Sawa Mr. Principal, lakini tambua huu mchezo unaofanya, ipo siku utakuja kufyatuka na mambo yatakuharibikia. Sio kitu kizuri hata kidogo. Godwin, umeshaua watoto zaidi ya watatu ha? Alafu unaniambia kwamba ninyamaze? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika hii nchi hakuna siri ambayo itakaa siri siku zote. Lazima kuna siku hiyo siri itakuja kutoka. Unatakiwa ulitambue hilo. Unanisikia? Hebu usije ukanitishia bwana. Unanitishia kitu gani? Unanitishia mimi mtu mzima? Nimekuwa nakaa hapa kwa miaka mingapi? Hata kabla wewe unawezekana hujazaliwa. Sio kwa sababu nakuja na kuita nyumbani kwangu na kukulipa pesa yako unaweza kunitishia vile unavyotaka. Keep your mouth shut. La sivyo hata wewe unaweza ukawa katika hatari kubwa sana. Haya, umeshamaliza kazi ambayo nilikuwa nataka. Unaweza kuondoka. Si tayari tumemalizana na pesa yako si nimekupa? Unaweza kuondoka. Uweze kunifukuza mimi kama mnyama. Mzee Godwin, nakujua vizuri sana. But let me tell you one thing. Mimi huwa sichezewi. Kama unafikiri utakuja kuniingiza mimi katika ujinga wako, umeshindwa na imeshindikana.
Mama, huyu punda maji aliyepotea atakuwa ameenda wapi? Ina maana mpaka wamepeleka hii kesi polisi. Yule msichana na kiherehere. Hawa polisi hawatakauka hapa nyumbani. Wao wanajua ni kwamba ni sisi tumempoteza. Au mama, unajua kitu chochote? Kwa sababu mama yangu mimi nikikumbuka hakuna kitu chochote yule msichana alichofanyiwa. Sasa sijui alipokimbilia ni wapi. Unajua Alex alikuwa na kimbelembele. Yawezekana hata sijui hata nisemeje. Bora hata angekufa. Mama, hawa polisi watatumaliza. Unajua kinachonishangaza ni vile ambavyo wanavyofikiria. Wanawezaje kufikiria mimi misumu inaweza nikahangaika na ile takataka laana ya kufa? Nikahangaika nayo nikaipeleka wapi? Nimeshajaribu kumwambia baba yako mimi sihusiki kwa chochote. Lakini sasa hivi ninaona ni hawa polisi tu kusumbua. Na watakapokuja kwa mara nyingine, najua wanaweza kunibeba mimi na kunipeleka kusikojulikana. Yaani kabisa wanaonekana kabisa sio watu wazuri hata kidogo. Hata kidogo. Yaani sijui hata nifanyeje. Sasa mama, huyu ng'ombe tuanze kumtafutia wapi? Kwa sababu hata ndugu zao huko hatuwajui vizuri. Tutaanza kumtafutia wapi? Lakini Alex kwa nini alichukua uamuzi wa kuondoka? Kwa nini asingeacha hata barua? Kwa nini asingeandika hata barua kwamba anaondoka anaelekea wapi na sababu ilikuwa ni nini? Labda tungejua mahali pa kuanzia mama. Anakuja kutuletea matatizo, yani huyu msichana sijui ukoje. Msichana ana laana huyu. Yaani mama, siku zote uko unasema ana laana, mimi nilijua tu hiyo ni mbinu ile asiolewe katika ile familia ya kitajiri. Lakini sikujua kumbe ana laana kweli. Yaani mimi nikamtafute tena? Nikamtafute wapi? Ameamua kuondoka ni yeye mwenyewe. Hao polisi kama wanajua mahali alipo, waende wakamtafute. Wao wanaweza kufukua na kutafuta na kunini, wana mambwa, wana mani, wakatafute. Siwezi kutoka hapa nikapoteze muda wangu kumtafuta Alex. Nikamtafute Alex mimi. Kabisa misumi. Ha we.
Naomi, hunijui mama yako vizuri, lakini huyo baba yake anaweza kuongozana naye. Watafute usiku na mchana, hata katikati. Sihusiki kwa vyovyote vile. Hicho ndo ninachojua. Oh, mrembo jamani, mrembo kabisa. Habari ya kwako? Habari ya masiku? Umenikumbuka?
Salama, lakini sijakukumbuka. Kwani wewe ni nani? Unaweza kunikumbusha?
Oh, najisikia vibaya sana kama kwa kweli hujanikumbuka mrembo. Unajua kuna siku ulikuja pale nyumbani, ulikuja kumuulizia Alex. Kiukweli roho inatuuma sana kwa Alex kutokuonekana nyumbani. Mimi ni kaka wa Naomi ama kaka wa Alex wa kambo. Naitwa Babu. Kwa kweli nilipokuona pale nilivutiwa sana na wewe. Nilitamani nipate namba yako, labda tungeweza kuongea mawili matatu. Tafadhali. Leo imekuwa ni siku muhimu sana kwangu na itakuwa ni siku ya furaha kwa sababu nyota njema imeonekana asubuhi.
Kumbe ni wewe eh? Yaani kabisa unaniomba namba yangu? Huoni hata aibu? Mmeshindwa kukaa na kumtunza vizuri Alex. Alikuwa ni mkarimu, alikuwa anawafanyia kila kazi ambayo mlikuwa mnaitaka. Hakuna kazi ambayo hajafanya. Mlimsaidia nini? Sikiliza nikwambie wewe kaka, siwapendi wewe na familia yako yote kwa kitu ambacho mlichomfanyia rafiki yangu. Mmekuwa mkimtreat vibaya, hata kidogo hamjawahi kufikiria kama yeye Alex ni binadamu kwa vitendo ambavyo mlikuwa mnavifanya. Alafu leo unataka kusema nini?
Wewe umejuaje kwamba sisi tulikuwa tunamtesa? Sikiliza nikwambie anti, huijui vizuri familia yangu. Sisi tumekuwa tukiishi kwa upendo, sio kwa sababu tuna kipato cha hali ya chini ukafikiri kwamba tulikuwa tunamnyanyasa. Kufanya kazi katika ile nyumba kila mtu anafanya. Nina sister yangu pale anaitwa Naomi, naye alikuwa anafanya kazi vizuri tu. Sasa sijui kwa nini unasema hivyo. Tafadhali naomba nikwambie kitu, hebu achana na hilo. Mimi naomba namba yako basi.
Namba yangu mimi nikupe wewe eh? Unafikiri babu sijui kitu gani ambacho unachokifanya? Yaani nilikuwa sijui tu sura yako, lakini nakujua vizuri. Wewe huna kitu chochote cha maana unachokifanya. Kwa taarifa yako, hayo majibu ambayo mnanijibu mimi mtaenda kuijibia polisi. Waangalie wanga wakubwa nyinyi, mna roho mbaya, wewe mama yako na dada yako pia mnamnyanyasa mtoto wa watu. Kwanza sasa hivi hatujui hata mmempeleka wapi. Ah, hebu nitokee hapa.
Yaani aka kasichana kananidharau kisa tu nimeomba namba ya simu. Shubamiti mkubwa wewe, tutakutana anga za mbali, utalia wewe kilio na sitokusaidia. Punda wewe.
Nataka kujua huku unakokaakaa huku unakaa kwa ajabu ajabu, kutakuwa hakuhusiani na yule mtoto aliyepotea, binti mdogo ambaye anaweza kuwa sawa na rika la Messi, amepotea tu hivi katika mazingira ya kutatanisha. Lakini najua wewe ni rafiki wa yule mama yake, huna kitu chochote ambacho unahusika nacho juu ya upotezi wa huyu mtoto, kwa sababu katika umri huu ukienda gerezani mpaka kuja kukutoa ni kifo.
Apolinari, Apolinari, hebu achana na mimi. Yaani usione mtu amekaa na kutulia na kupumzika. Yaani wewe ni maneno tu, ni maneno tu, maneno tu. Huyo mtoto ni nani? Yaani mimi nimetokana wapi na upotezi wa huyo mtoto? Mimi ni mama yake, nilibeba tumboni miezi 9, najua hata ananihusu. Sasa kwa nini mwanze kufikiria kwamba mimi nimempoteza huyo mtoto? Nilikuwa nahusika au akipotea mimi napata faida gani? Apolinari, nitoe huko kwenye huo mdomo wako tafadhali, wachana na mimi.
Nilichofanya ni kukuuliza tu, kwa sababu sikuelewi. Kila wakati badala ya kuwepo nyumbani unatoka, na wewe sasa hivi umekuwa kama msichana mdogo. Sio kwamba nakuonea wivu, kwa sababu hapo tayari umeshazeeka, huna kitu chochote ambacho utakachonitingisha nacho. Ninachosema ni wewe usije ukawa unahusika huko nje na mambo yoyote ya upuuzi, kwa sababu siwezi kuanza kwa sasa hivi kuanza kuja kukufuata na kuanza kukutetea. Itakuwa ni upuuzi wa hali ya juu huo, itakuwa ni ujinga ambao ni wa kiwango cha hali ya juu kabisa.
Sasa Apolinari, uje unitetee wewe, umekuwa wakili. Umekuwa wakili wewe, ama kuna siku uliwahi kuwa wakili? Sikiliza nikwambia Apolinari, mimi sihusiki na chochote. Mniache nikae hapa nipumzike, niwaze vizuri. Maanake wakija huku watoto wako ni kata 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 kata. Wakija huku wewe ni puta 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 puta. Nisikae kwa amani. Sasa mnataka kuniua kabla ya siku zangu. Apolinari, hebu achana na mimi bwana. Wacha kunitingisha. Wachana na mimi. Niache nipumzike.
Wakati huyu mtoto wako akiwa anapotea, hakuacha kitu chochote ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuweza kumpata na kujua mahali alipo? Ama hakuna maeneo ambayo ni maalum ambayo huwa anapenda kukaa? Hicho tu ndo ninachotaka kujua, ili uweze kusaidia jeshi la polisi liweze kujua ni mahali gani ambapo paweze kumtafuta. Manake hii ya kutafuta Hatujui ni sehemu gani ambapo ameenda na hatuna vithibitisho. Inatupa wakati mgumu kidogo, na tunaweza kujikuta tunazunguka alafu tusije tukafikia lile lengo ambalo tulilitaka.
Kusema la ukweli kabisa, hakuacha kitu chochote. Alafu mimi sikujua kama mtoto wangu alipotea, lakini inavyoonekana katika ile nyumba ilipita kama siku mbili ndo nilipojua kwamba Alex hayupo katika ile nyumba. Nilipatwa na mashaka kidogo, kwa sababu najua yule mke wangu sio mama yake na Alex, ni mama yake wa kambo na Alex, na amekuwa akimpiga vita sana. Nilidhani labda amemfukuza na Alex ameenda kwa ndugu zake, lakini hata kwa ndugu zake kwenyewe nimeuliza hayupo.
Na wewe kama baba, baada ya kuona kwamba huyo mtoto wako mke wako anamchukia, ulichukua uamuzi gani kuweza kufanya kwamba ile kama familia iweze kumpenda yule binti eh? Na una uhakika gani kama sio mke wako ambaye amemteka huyo binti na hataki huyo binti aweze kukaa kwa amani? Kuna kitu hapa ambacho hakiko sawa eh? Kama baba umechukua uamuzi gani? Kwa sababu nasikia wewe kazi yako ni kunywa pombe tu. You doesn't care kwamba yule ni binti yako tena mdogo, alitakiwa sasa hivi huo umepambana anasoma. Lakini hebu cheki, sasa hivi tunamtafuta amepotea na hatujui alipo.
Kwa kweli chuki niliyoiona sikujua kama inaweza ikafika ya kiwango cha juu namna hiyo. Nimemkumbuka sana mwanangu. Nadhani atakaporejea Alex itabidi nibadilishe namna ambavyo ninavyoishi na mwanangu. Nimekuwa simtetei, ni kweli. Nimekuwa nikiwaacha wakiwa wanapambana na mamake bila mimi kuingilia kati, na hakuna chochote ambacho nilichochukua dhidi ya mwanangu. Nimemkumbuka sana Alex. Labda angekuwepo hapa tungekuwa tunaongea mambo mengine.